Naam, ni wakati mwingine tena wa kupata show za ligi kuu ya NBC katika dimba la Jamhuri hapa Dodoma. Karibu sana uwe nami katika matangazo ya moja kwa moja. Kwa upande wa Fountain Gate, wao nafasi ya 10 wametenganishwa na nafasi moja tu, ama nafasi inayofuatia kutoka nafasi ya 9 nafasi ya 10 Fountain Gate hii mitano, huku mchezo uliopita dhidi ya Tabora United katika uwanja ule wa Tanzanite Kora wakienda sare. Krim Isa Abdallah ameanza leo katika ulinzi wa kati. Paul Peter Kasunda yuko pale mbele na Mwana Kibuta David Jonobo kama kawaida langoni, Lauren Omari Makame, Jackson Kataga Shija yuko mbele yake, ni Mtenje Juma Albano ilivyo.
Mabibi na mabwana, karibu katika uwanja wa Jamhuri Stadium kushuhudia mchezo kati ya Dodoma Jiji Football Club na Fountain Gate.
Anajaribu kuondoka na boli sasa, Edgar William weka cross moja ndani za nafasi inawekwa tena, mpira unapotea, wanapoteza nafasi Fountain Gate. Fanya kazi kubwa William Edgar akaiweka ile cross ndani, wote wawili wakapoteza nafasi. Elie Mukono alikuwa kwanza kupoteza nafasi ile nzuri ambayo ilikuwa imetengenezwa na William Haruna Shaban. Salum Ramadhan Kiimbwa, mpira wake umekwenda nje, goal kick. Weka mpira moja na sasa unagongwa, lakini unakwenda nje. Kwenda kuchonga kona, Amos Charles Kadikilo. Mwamuzi anasema ni foul. Wakati anakwenda kucheza ule mpira, kwenda kusukumwa. Amos Charles anakamata mlinda mlango Daniel Mgore kwa mikono ile, na alipiga vyema na alijua pa. Wameanza kona fupi, Salmin Hoza wanajaribu kuingia na tena kwa chini chini huko, lakini amekataa John Nobo. Kona fupi wameanza tena Dodoma. Salmini wanacheza tena, mpira unapita ule eneo lile. Paul Peter Kasunda tena kwa Ibrahim Ajib. Migomba, Migomba, mpira umekwenda nje off target. Ibrahim Ajib Migomba cheza boli ya maana mno hapa, lakini mpira wake umekwenda nje. Ibrahim Ajib. Salum Kihimbwa, nafasi tena, unawekwa mpira ndani, oh! Anapoteza nafasi Mukono, Eli Mukono, ukihesabu ile mita aliyokuwepo pale LD Mukono sio mita 6 tu. Unacheza mpira sasa huko, Penalty! Penalty kwa upande wa Dodoma Jiji. Yuko pale chini mchezaji wa Dodoma, mwamuzi Ali Mnyupe anafunika. Tazama huo mpira, mgongano ambao ulikuwa wa hatari vile vile kwa wachezaji wa pande zote mbili. Salmini Hoza aliuweka mpira ndani ya penalty box. Amos Charles Kadikilo na Mwana Kibuta David. Tazama vizuri. Amos Charles Kadikilo hapana shaka yote hakujua kama kuna mchezaji ambaye alikuwa anakuja nyuma yake. Ukiangalia picha vizuri unaona hakuwa na dhamira pengine kwamba huku nyuma kuna mchezaji anakuja. Tayari amekusha simama, alitolewa kule nje. Mwana Kibuta David. Idi Bahati Kipagwile anaweka mpira ndani ya kamba, bao la kwanza kwa Dodoma. Penalty nzuri sana Idi Bahati Kipagwile
Dakika ya 37 Dodoma Jiji wanapata goli la kwanza kupitia kwa mchezaji Idi Bahati Kipagwile,
akiwa anashangilia kwa staili yake. Idi Bahati Kipagwile, bao la kwanza kwa Dodoma Jiji Football Club. Dodoma wanatangulia, penalty nzuri, lakini sababu ya mkwaju wa penalty ni hii hapa.
nambari 21.
Penalty maridadi mno, alikwenda kulia kwake Nobo John, mpira ukaenda kushoto na ulikuwa na kasi mno. Penalty miongoni mwa penalty nzuri ikipigwa na Idi Bahati Kipagwile. LDA mkono kaukamata mlinda mlango Daniel Mgore. Ndio ule mpira Daniel Johnson Mgore piga vizuri. Hatimaye dakika 45 za mchezo wa ligi kuu ya NBC hapa Jamhuri Dodoma.
Mpira ni mapumziko.
Zinamalizika tano, zimekuwa na mchezo mzuri kwa pande zote mbili, huko Dodoma Jiji Supporters wakiwa hawapoi katika jukwaa mwanzo mwisho. Dodoma Jiji Supporters HQ katika mchezo wa ligi kuu ya NBC, wenyeji Dodoma Jiji Football Club dhidi ya Fountain Gate. Cheza mpira moja mrefu ndani huko, unagongwa kichwa, kamata mlinda mlango Daniel Johnson Mgore. Hiyo nzuri ukiwa unafanya Fountain Gate. Jaribu kucheza tena mpira wa chini chini, unakamata mlinda mlango Daniel Johnson Mgore. Kwenda kujaribu Eldie Mokono, lakini usalama ulikuwa mkubwa kwa Daniel Mgore. Apollo Otieno jaribu kuondoka nao, Mwata Kibuta David Mwana amegonga nguzo ya pembeni. Paul Peter Kasunda akawa anamwambia mwanangu, ukiniwekea hapa. Ilikuwa inaonekana picha ya Kasunda, alikuwa anaiomba ile, lakini jaribio zuri kwa Mwana Kibuta David. Anajaribu kupita tena, jaribu kuweka tena cross moja na nafasi huku, lakini bado Mwana Kibuta pasi kufika ile kwa Ibrahim Ajibu Migomba. Ndiye Mokono alikutana na Fadhili Mwinyi Mvua Masud. Shaiwekewa Salum Ramadhani Kimbwa, mchezo na mkono ule mpira. Mbuzi anasema tazama, kati anakwenda kucheza Salum Ramadhani Kimbwa, nahodha alikwenda kucheza na mkono wa Augustine Samson Sata katika control maridadi. Mwamuzi anasema mpira wapo, chezeni. Weka mpira moja mrefu, lakini unakwenda nje. Chenje Juma Albano. Ali Mnyupe aliwaambia Fountain Gate, mpira wapo, chezeni. Tulikuwa na kile ambacho
Eno anaingia jezi nambari 45 Lawrence Lusajo.
mchezo mpira, lakini kwenda kucheza John Noble. Kati ya mabadiliko yamefanyika, tazama mpira mrefu ambao ulichezwa, Paul Peter alikwenda kuseti ukagonga nguzo ya pembeni, aliisha akamalizika John Noble. Rudisha nyuma Ibrahim Ajibu Migomba. Ibra kaiwakati na Idi Bahati Kipagwile, fantastic pass inacheza tena, mpira katika ule, yuko onside Reliants Lusajo, Reliants Lusajo, oh! Wanapoteza nafasi Dodoma. Haukuwa na kasi ule mpira ambao alipita mlinda mlango John Noble akapotea, akapiga mpira hafifu, unaweza ukasema Reliants Lusajo ameingia punde tu, anapoteza nafasi na anakwenda kuondosha Anak Mtambi. Walikwisha nyanyuka Fountain Gate kwamba hatuelewi kwa nini. Mwana Kibuta ameiweka katika njia sahihi. Wanafanya nini tena huku? Anajaribu kutoroka ili Bahati Kipagwile, weka cross ndani na mpira unapita huku. Hey, alienda mwenyewe mbele zaidi Reliants Lusajo. Unapoteza nafasi Dodoma. Mchezaji wa Dodoma ambaye yuko pale chini. Jaribio ambalo limefanywa, cross ile ya Idi Bahati Kipagwile ilikuwa juu zaidi kwa Reliants Lusajo. Salum Ramadhan Kihimbwa weka mpira moja ndani sasa, unakwenda, anakataa mlinda mlango Daniel Mgore. Hakuamini kama angeenda kucheza ule mpira Daniel Mgore. Alivyoenda kupangua tu naye akalala chini, kuonyesha kwamba mahesabu yake alikuwa anakwenda sawia kabisa, lakini akaukataa na akaenda kujigonga katika nguzo ile. Baadhi ya mashabiki ambao wamefika katika uwanja huu wa Jamhuri hapa Dodoma. Elimu Kono, mpira umekwenda nje. Goal kick. Fadhili Mwinyi Mvua Masudi weka mpira moja ndani sasa, lakini mpira umekwenda nje ule. Kile kichwa cha Paul Peter. Cross ya Fadhili Mwinyi Mvua Masudi. Jitahidi sana. Haya. Mchezo nambari 162 wa Ligi Kuu ya NBC unamalizika katika uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma.
Umetamatika. Dodoma Jiji.
Dakika 90 za mtanange huu ambazo zimekuwa na faida sana kwa upande wa Dodoma. Daniel Mgore alisimama vyema katika milingoti mitatu.
Amemaliza na clean sheet katika mchezo huu.